Majina naitwa Juma Fundi Muhammad Mwamboga. Mimi ni mkaazi wa Voi constituency, ward ya Kaloleni, na mimi ni opinion leader by nature. Nimezaliwa hapa na nimekuwa hapa na ni mtu ambaye najua mambo mengi kuhusu hapa katika constituency ya Voi na Taita Taveta County. Mimi nikiwa mzoefu wa uongozi wa kijamii na wa kisiasa, hasa jambo ambalo ningependa kulielezea na kulitilia mkazo ni namna ya siasa katika kaunti ya Taita Taveta tangu kuanzishwa kwa ugatuzi miaka 15 iliyoisha. Kimaoni yangu nikiangalia huu ugatuzi kando na kaunti zingine ambazo zimezunguka kaunti ya Taita Taveta, naona ugatuzi Taita ni kama lana, ingawaje Raila Amolo Odinga alipigania ugatuzi ikiwa ni baraka kwa wananchi, sababu serikali wameletewa serikali yao mashinani. Mimi jambo ambalo linanisikitisha sana ni uongozi wa serikali ya kaunti kuanzia mwanzo wa miaka 5 ya kwanza hadi msimu huu wa miaka 5 ya tatu. Kusema la kweli, ukifananisha kaunti ya Taita Taveta na kaunti zingine kama jirani Kwale, mimi naweza chukua mfano wa Kwale, ni kwamba Kwale ilikuwa nyuma sana kabla ugatuzi, lakini Kwale sahihi ni kaunti tajika katika ukanda wa Pwani. Kaunti tajika kuhusiana na masuala ya elimu, kaunti tajika kuhusiana na masuala ya kuwezesha jamii, kaunti tajika kwa masuala ya afya, kaunti tajika kwa masuala ya mazingira, kaunti tajika kwa masuala ya uongozi, utawala wa jamii. Mimi jambo linalosikitisha sana from my experience ni masuala ya namna vile kaunti zinavyoongozwa, na ni jambo lingine ambalo ama kwa kweli ningependa kuchukua nafasi hii kulieleza kwa kina ili umma na wakazi wa Taita wapate kulijua. Sisi wa Taita ndio wapigaji kura, lakini swali kubwa tunaweza kujiuliza ni lipi ama tumekosea wapi, kwa kuwa yale yanayotendeka katika serikali ni tofauti na yale matarajio ambayo mwananchi tuliyatarajia. Mfano ule viongozi walikuwa wakiuza sera ni tofauti na vile viongozi wameshaweza kupewa yale mamlaka na kutekeleza sera zao. Mimi nitazungumzia mfano masuala ya public participation ya vitengo tofauti, na hasa ningependa kusimamia katika kitengo cha budget. Kusema la kweli, county government ya Kwale, public participation ya budget inafanywa kwa dakika 45 ama mwisho kabisa sali moja. Kivipi? Sababu kwanza, katika mashinani kuna system ambayo inaitwa cluster system of governance. Ni kwamba jamii kabla wakati wa public participation wameshajipanga na mapendekezo yao kabla ya ile siku kufika. Lakini hapa Taita wapigiwa firimbi leo na public participation ya budget ni kesho. Na ukifika pale wasomewa maneno ya mwaka ile ambayo inafanyiwa 25-24, lakini huambiwi kwamba 22-23 tulifanya hivi, lakini kimebakia hiki tumekileta mbele ndo tuweze kujalizia kingine. Hilo hakuna. Kwa nini labda nimesema it takes 1 hour or 45 minutes katika public participation katika county zingine? Ni kwamba kuna cluster system. Kwa mfano kama kuna masuala ya environment, kuna watu wanashughulikia masuala ya environment, masuala ya education, masuala ya agriculture, masuala ya livestock, masuala ya health. Yani wana present document tu kwa ile tume ya county, kama kwa wale maofisa wa county ambao wamekuja, mapendekezo yao. Kwa hivyo inakuwa si mambo kama mjadala, ni mambo ya presentation. Lakini hapa public participation Taita inafanywa ni mjadala. Yani mkae, huyu aseme, yule aseme. Sehemu zingine watu wamejipanga. Swali tutauliza, kwa mfano mimi kama mkazi wa Kaloleni, Kaloleni ward, it is the densely populated ward katika Taita Taveta County. Kaloleni ward iko na 17,000 and above votes, lakini ukiangalia budget ya Kaloleni ward ni mambo ya kusikitisha. Ndani ya budget ya Kaloleni ward unapata Moi Hospital. Moi Hospital iko Kaloleni ward.
Budget ya Kaloleni hata Ndovu Dispensary ambayo ni kubwa haijatengewa hata ndururu. Na Ndovu Dispensary ndio dispensary kubwa katika Voi sub-county ambayo inasaidia watu wengi kutoka kona tofauti za wodi katika Voi sub-county, lakini haijatengewa kitu. Ukiangalia masuala ya elimu hakuna kitu. Masuala ya sports, leo Kaloleni ward imetengewa 700,000. Hizi pesa zimetengwa, ni muundo msingi gani unaotumiwa ili umma wa vijana wajue kwamba hizi pesa wametengewa na serikali yao? Pesa zinatolewa na county, lakini ligi inaendeshwa na MCA. Sasa tunauliza swali, ma MCA kazi yao waliochaguliwa ni nini? Lakini ajabu kubwa ni kwamba ma MCA sasa ndio wamekuwa watendaji kazi wa county, wa huduma ya county, badala wao kuhakikisha kwamba huduma na matumizi ya pesa ya county yanatumiwa kisawasawa. Sasa hili jambo linatusikitisha, na si kwamba tunasema kwamba tunachukia mtu, lakini sisi tunazungumza ni kwamba hali iliyoko sahihi katika utawala wa ugatuzi katika miaka hii ambayo imeisha ni tangu awamu ya tatu, ni mambo ya kusikitisha sana. Lakini tujiulize shida ni nini? The biggest problem in Taita ni kwamba Wataita, they don't participate in politics. Wataita, they spectate in politics. Because once you become a spectator, you have no difference with a heckler. Yani wewe ni kama supporter wa Manchester United, huyu ni wa Arsenal. Yani somebody is shouting just for fun. But hii Taita Taveta County utakuta kuna jamii ambazo ziko ndani ya Taita Taveta County. Kwa mfano Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wakisii. These communities, they participate in politics in Taita Taveta, yet Wataita, they spectate in politics. Kivipi? Leo governor akitembelea jamii ya Wajaluo, Wajaluo huwa wanaweka interest yao juu ya meza. Bwana governor, if you do this for us, we are going to vote for you. Murata wanaweka interest yao juu ya meza. If you do for us this, we are going to vote for you. The big question is, Wataita hukaa wapi wakaweka mada zao juu ya meza? Mtaita yeye hupiga kura kwa sera. Mkinichagua nitafanya hivi na hivi. Kwa mfano, when we talk about mkinichagua nitahakikisha Moi Hospital imejaa madawa. Kwani madawa ya Moi Hospital yanatibu Wataita peke yake? Madawa ya hospital, Moi Hospital inatibu watu wote. Sasa how comes today Mtaita is relying on the sera na Mjaluo ana rely on his interest? So that means the people who truly vote for the betterness of their life, it is the other communities rather than the Taitas. And that's why we say, unakuta sahii wengi wanakwambia, "Oh, Mwadime miaka 5 tutamuondoa." That is heckling. Hata nusu bado muda wake haujafika, mnasema kumuondoa. It is right time you correct Mwadime where he's doing wrong, because it is through Mwadime whereby you are going to get development. Development za Taita sahii huwezi kuzipata kwa shadow governor. Development za Taita unazipata kwa Mwadime. So we need to shout. We need to criticize some things which are going wrong so that Mwadime can correct himself for the betterness of our interest, ambayo ni maendeleo katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa mfano tutazungumzia Taita Taveta, wengi ni wakulima, wengi ni wafugaji, hakuna soko za mifugo. Leo ukienda Makueni County, the county government wametayarishia watu a platform whereby it is survival for the fittest. If you are lazy, you become poor. If you are hardworking, you become rich. How? Makueni County kuna siku za soko kuanzia Monday mpaka Saturday za mifugo. That means nikiwa na kuku 50 within 30 minutes nishauza sokoni. Nikiwa na mbuzi 10 within 5 minutes nimeuza ninio mbuzi zangu wapi? Sokoni. Hapa Taita ukiwa na kuku utauza wapi? Hapa Taita ukiwa na ng'ombe utauza wapi? Sasa unakuta Wataita wamefungwa. There is no environment for hardworking people. The environment which is here, it is just propaganda, heckling na kusema tu yani kuchekea kiongozi sababu akupe kitu. I want to tell you one thing.
which it is very painful. Of course people witnessed it. Ni siku kulifanywa mkutano ati siku ya kupewa mbegu hapa Voi Cereals Board. Kuliletwa mashine ya kukausha mahindi. Firimbi iliyopigwa ni kwamba wananchi wanakwenda kupewa mbegu, na waliopiga firimbi ni wazee wa mtaa. Tulipokwenda hapo tukakuta waziri amekuja, waziri wa serikali ya kitaifa wa kilimo amekuja, waziri kutoka Makueni County amekuja, waziri wa Taita Taveta yuko pale, mbunge wa Taveta, mbunge wa Voi na viongozi wengine. Lakini mshangao mkubwa tunaona governor anasoma speech. Sasa tunajiuliza hii speech governor anasoma katika mkao wa kupeana mbegu ni speech gani? Na ukigundua ile speech ilikuwa na vichekesho vingi. It was really disgusting and very very painful for the president of the county to make such a presentation as a speech. For sure that is. To make the matter worse, hizo mashini zilizokuja, mtu alipewa nafasi ya kuzungumza ni mbunge wa Taveta, na namwambia kudos. Mbunge Taveta Mheshimiwa Bwire alizungumza mambo na akimsifu governor. Wamepewa sijui 2000 acres za kujenga ninio ghala la nafaka. Sijui wamepewa sijui eka ngapi, sijui za. Alafu mwisho wa mambo kumbe ile mashini ya kukausha moja ilikuwa inaenda Taveta na nyingine ilikuwa inaenda Makueni. Sasa swali twajiuliza, tulikuwa tumeitwa tuone mashini ya kwenda Taveta? Tulikuwa tumeitwa mashini yaenda Makueni, watu wa Voi, mashini yetu iko wapi? Mshangao mkubwa tunaona mbunge wetu anaamka anasema, jana nilikuwa Kasigau, nilikuwa nafanya mkutano, mkutano wangu karibu uvunjike sababu mvua ilianza kunyesha, wananchi wakarudi nyumbani kwenda kurudisha mahindi yao ndani ya nyumba, lakini naona habari njema imekuja. Kumbe hata yeye alikuwa hajui hiyo mashini ni wapi. So even there is no communication from within our leaders. Yani somebody anakuja kwa mkutano anazungumza sarakasi zake tu. Kumbe mashini inaenda wapi? Taveta. Hii mashini kumbe Bwire alikuwa amekuja kuchukua mashini yake. Kumbe waziri wa Makueni alikuwa amekuja kuchukua mashini yake. Sasa najiuliza kwa ukweli, huu ni ungwana? Pili, naulizia wale walioalikwa katika mkutano ule wa kupeana mbegu, sikuona wakulima kutoka Kasigau, sikuona wakulima kutoka Mbololo, sikuona wakulima kutoka Ngolia, sikuona wakulima kutoka Sagala. Watu waliokuja ni wale wa mtaani, wamepigiwa firimbi, njooni mkachukue mbegu. A big question is, Wizara ya Agriculture iko na orodha ya wakulima kutoka kila ward ndani ya Voi Sub County? Je, imecategorize wakulima wa irrigation ni kina nani? Wakulima wanaotegemea mvua ni kina nani? Je, imesha categorize small scale farmers ni kina nani? Large scale farmers ni kina nani? Hakuna kitu. There is no network, there is no communication. So what I see here, it is just sarakasi, Alibaba and 40 thieves. Ilipofikia wakati wa kupeana mbegu, ati watu wanaamshwa waende wakaone vile mashini inakausha mahindi. Wewe utakwenda kuona mashini ya kukausha mahindi ambayo inaenda Taveta? Utakwenda kuona mashini inakausha mahindi inaenda Makueni? Watu waliamka wakaenda zao. Kwanza mbunge alikula kona, hata tujue alikwenda vipi. Alisepa, maanake aliona ametupa randa na mbao. Haya mambo lazima tuyazungumzie kama viongozi wa jamii. Tutazungumza because enough is enough. Maongozi ambayo yako katika hii county, unless Wataita wabadilike from participation, from spectating politics to participation, participatory politics. Because participation politics, you put things on the table. Kwa mfano nitazungumza today, Mheshimiwa Dan Mwazo Mwakulewa akiwa kiongozi Mtaita, ana haki ya kidemokrasia kupigania kiti. Mwazo alitoa sera, mwaka wa kwanza nitajenga hospitali ya ghorofa, mwaka wa pili ng'ombe wa maziwa, mwaka wa tatu nitajenga water pan, mwaka wa nne nitafanya hivi. Yaani ni mtu ametoa manifesto yake. Viongozi wengine wanakuambia amani, upendo na umoja. Kwa hivyo for sure what is prevailing in Taita ni amani, upendo na umoja, because we have no, hatuna vita. Kwa hivyo sera zake za amani, upendo na umoja amezitekeleza, lakini yale ambayo yanashika mwananchi maisha yake, kwa mfano hospitali, referral hospital ya Moi, it is disaster. Yaani leo jengo la Moi limejengwa 1951 na wakoloni. Hili jengo liko na plani sawa, liko na plani ya Mwaembe Hospital in Msambweni, Kwale County, liko na plani ya Kilifi Hospital ambayo iko katika Kilifi County. Nenda Mwaembe Hospital leo ukaiangalie, nenda Kilifi Head Referral Hospital ukaiangalie na uangalie Moi. Moi bado imeshikilia jengo la ukoloni, Mwaembe imebadilika. Ukienda emergency ya Mwaembe, unbelievable. Ukienda emergency ya ninio, emergency zone ya Kilifi ninio Referral Hospital, it is unbelievable. Yani unaona kweli ugatuzi umefanya kazi. Leo Taita Moi Referral Hospital iko katika highway ya Mombasa Nairobi, ICU inapelekwa Mwatate. Sincerely, sincerely, is that right? Ukienda ukiangalia ward ambazo ziko Moi Referral Hospital leo ni zile zile za mkoloni, vitanda ni vile vile for sure. Hakuna hata mess ya madokta. Doctors operation, dokta ametoka Nairobi, mess yake ni ka changing room pale pale ndo utamkuta na kunywa chai. Nenda Mwaembe ukaone kuna mess ya doctors, doctors mess. Yani wewe mwenyewe unajivunia kuwa daktari. Lakini haya yote tunazungumza nini? Sababu ya siasa ambayo leo wanaofanya kampeni ni wengine na wanaoongoza ni wengine. Kama hatutaondoa system ya ucartel in leadership ya Taita Taveta County, sisi wengi tunaopiga kura tutakuwa hakuna haja ya kupiga kura, sababu tunapiga kura kwenda kufaidisha watu wachache. Leo Mwadime amezingirwa na watu wake, na hao watu wake wao wanatembea na mikopo ya rangi. Kazi ni kupaka wengine rangi. Mwamboga is a conman, Mwamboga is a broker, Mwamboga should not come close. But my friend, I am not to, it is not my interest to get close to a leader. And my interest is to speak something which touches the entire community. Because leo tukiwa na masoko, leo tukiwa na system nzuri ya agriculture, cluster system agriculture, cluster system ya education, cluster system ya health, kusema la kweli kutakuwa na uwajibikaji kutoka kwa ofisi kuu ya governor mpaka mashinani. Lakini sahihi hakuna uwakilishi wa governor mashinani. Leo administrator ndio anatakana asimamie masuala ya utawala wa kaunti, lakini waliochukua mamlaka sahihi ni ma MCA. Hata wao sasa, hata wameacha kazi yao ya kisheria, wamefuata kazi, lakini kwa nini? Sababu ya kata funua zao. Unakuta makampuni ambayo yamekuwa registered, watu viongozi wameregister makampuni yao na ndo wanachukua tenda zao, na ukiwaambia let us form a development committee, hawataki. Development committees in words, they are very important. Today when you tell a leader tuchague development committee, anakuambia sitting allowance nitatoa wapi? Swali kubwa namuuliza, police community wanapewa allowance? Nyumba kumi wanapewa allowance? Lakini they work for the national government because they are right at the grassroots. They reflect all the problems. They put them on the table. The county government, the responsible people, they take over to implement. Lakini leo kwa nini hawataki development committees? Sababu ya makatafunua yao yasifichuliwe. Money is getting lost for the interest of money is getting lost for the interest of the majority, for the minority. The majority are suffering. Leo kuna 10% ambazo zinapeanwa, kuna mikono handout, ninio kickbacks zinatolewa. Hizi kickbacks zingekuwa zimeondoa muundo msingi, mtoto masikini katika Voi constituency ambaye babake hajiwezi na mamake hajiwezi wangesoma, lakini hizi 10% zinaendea viongozi. Kuna viongozi wanatembea na tenda mfukoni, wanaenda wakipeana kama anagawanya mboga, anakupa tenda na jioni anakuambia nipatie 10% yangu. Sasa huyu ni mwanasiasa. Are these guys doing business in politics or these guys they want to come up with a legacy? Because kiongozi mzuri ni acha legacy. Legacy ni hawa viongozi ni legacy gani watawacha? Legacy watakayowacha ni ile ya kupiga katafunua, kuibia wananchi. Sababu akikupeana tenda 10%, akipeana tenda 10%. Kwa hivyo anapeana kwa wale wake wa ndani. Ndio maana tenda nyingi katika Voi sub county zinakwenda kwa one community. Only one community is being given tenders in Voi sub county, sababu kickback yao ni sure bet. Lakini ikipewa Mekira, kickback yake ni ya komsi komsa. This is what we are realizing. Na huu ni ukweli tunaozungumza. Tenda zinapeanwa kabila moja katika Voi sub county, iwe ni ya ward ama ni ya eneo bunge la Voi. Tenda zinapeanwa jamii moja na kujuana. Sababu ya nini? Ya 10%. Unaona kiongozi anaomba 10% kama na vile mtu anaomba chumvi kwa jirani. For sure that is disgusting. It is painful. It is inhuman.
Leo kuna mambo ya msingi. Kwa mfano, kuna watoto wengi mpaka leo hawajaenda skuli. Kuna mtoto amepata points 350 kwenda secondary hawezi. Kungekuwa na hazina ya mtoto mwerevu maskini Voi sub county, hawa watoto wangekaa nyumbani. Katika miaka 10 tungekuwa na mainjinia na madokta kutoka kwa jamii. Hili jambo linafanyika Kwale. Kwale KPA kitambo ilikuwa ni ya makabila mengine, Wajaluo, Wabaluya, Wakisii, lakini I'm telling you, KPA today imekuwa dominated na big number community ya kutoka Mduruma na Mdigo, entire Mijikenda, and also the few Taitas who are taking who have been educated outside the Taita Taveta County. Sasa hii Waduruma wengi ni mainjinia. Ukienda Moi Hospital wadaktari wengi ni Waduruma. Hawa watoto wa Kitaita wako wapi? Watoto wa Kitaita wanapata ufadhili wapi? Ukienda Kenyatta High School leo, mwalimu wa Kenyatta, headmaster wa Kenyatta High School akiona watoto wanafunzi kutoka Kwale anawapokea wa kwanza kuliko Wataita, sababu basari ya Taita hey, utangoja mpaka Yesu arudi. Sababu uongozi ulioko si uongozi wa wale viongozi waliochaguliwa. Uongozi ulioko katika Taita Taveta County ni cartel. Kuna cartel fulani kuanzia Mrutu mpaka leo Mwadime ameipata hapo ndani. Yaani ni watu wakata funua. Wale wale walikuwa kwa Samboja ndo wale wale wamemvamia Mwadime. Yaani msitu ni ule ule, lakini tumbiri tofauti. Mwadime is in trouble. He has been hijacked. Sababu wale wale walicheza katafunua miaka 5 ya Samboja ndo wale wale wanaimba yee ni Mwadime. Leo ukimwambia mtu, "Why do you elect a leader? What makes you to elect a leader?" Ai, mimi nimeamua tu. Yani nimeamua, yani ni mtu humble, ni mtu mzuri, hana maneno na watu. My friend, a president of the county hata wanasema hana maneno na watu. Here it is not a matter of humbleness. Here it is not a matter of good hearted. Here is not a matter of socialism. Here is a matter of proper management and proper implementation of county government resources. Kwa hivyo jambo ambalo linatusikitisha pakubwa, mimi kama opinion leader by nature, because I say by nature, I say by nature have a, into brackets. I know why, because I'm not recognized by elected leaders. They cannot recognize me because me, I don't depend on anybody. Me, I speak the truth. And me, when people say that maybe Mwamboga, me, I am a Muslim. I believe in life after death. I don't fear anything. I speak the truth. And I will never stop speaking the truth because I know I'm very secured under Almighty God's hands. Sisi kama jamii ya Wataita, we need to change from spectating politics to participation politics. Vile ndugu zetu Wajaluo, vile Murata, vile Wakisii, vile Wakamba wanasimama na viongozi na wakiweka hoja zao mbele ya meza, hata sisi Wataita this time lazima na sisi tuungane, tukae kitu kimoja, na sisi tuweke hoja zetu juu ya meza. Mimi nitarudia tena hili la Msambweni, nimekuwa labda limenigusa na nitalizungumzia, nimelizungumzia kwa TV station nyingi. Msambweni eviction, yale ambayo yanayotendeka Msambweni leo ni sababu ya wanasiasa walio katika viti kuanzia awamu ya Samboja na hii awamu iliyoingia, sababu mambo ya Msambweni hayakuanza leo. Mambo ya Msambweni yaligusa, yalianza kuchemka wakati wa Samboja, na Samboja akawaambia, "I will give you a lawyer number one in Kenya." My friend, what matters in court is your presentation, is your submission, si eti lawyer number one. Unaweza chukua lawyer number one na kumbe hata umempa mambo ya ambayo haeleweki, ataangushwa tu kwa kesi. Lakini hii yote ilikuwa ni sarakasi na people have been dished money. Wazee chukue shilingi 10,000, kina mama chukue shilingi 10,000. I have witnessed this with the Granton Samboja, na watu wa Msambweni leo wameumia. Imeingia awamu ya Mwadime. Kwa nini huwezi kukaa chini na investor ukaambia wananchi ukweli, lakini unawaambia ati unawapaka mafuta na mgongo wa chupa? Ambia mtu ukweli, hii shamba iko na title deed, hii shamba ni ya mwenyewe na mwenyewe nimekaa naye chini amesema ABCD, lakini wewe hutaki. Ati haya watu wangu sawa, kama mwaamua kwenda kotini shauri yenu, lakini mimi no, no, you need to be kiongozi, lazima uwe na msimamo. Kiongozi yoyote hutaridhisha watu wote.
Ridhisha mtu mmoja, lakini baadaye waje wajue wale wengi, kumbe kiongozi. This problem ambayo inaizungumzwa hapa, kwa mfano ikivunjwa nitavaa dera. What is that? What is that? Leo hasara amepata, hawa wanasiasa wamepata hasara? Hakuna aliyepata hasara, maskini ni Mekira. Mtu hana mbele hana nyuma. Mpaka sasa hivi tuna rumors, tunasikia pia makaburi anataka kuondolewa. Sasa ndugu zanguni, the 66 families, it's very painful. The 66 families ambazo wako ndani ya mkataba kati ya Bata na jamii chini ya mzee mwenda zake Mwamunga, ndio wale wamelala pale katika yale makaburi. Pale kuna mzee Kalela, pale kuna mzee Mkwale, pale kuna mzee Lodo, pale kuna mzee Kea, pale kuna mzee Kodi, pale kuna mzee kuna wazee wengi wako pale, wameshakufa wote katika wale 66. Leo wakiondolewa wanaenda wapi? So all these things which are happening, sababu ya viongozi hawataki kuambia wananchi ukweli. Sasa hii unaona investor ametokea Sisal Estate, Taita Sisal Estate. Yaani huyu ni mtu amechukua hili shamba na ameguswa na Utaita. Sisal Estate Mwatate ambayo wametoa eka 3,000 wanaenda kubadilisha uchumi wa Mwatate constituency. The people around the 3,000 acres which has got a document, which has got a title deed. I mean the people from Modambogo, the people from Mgeno, the people from Mwatunge, the people from Majengo Singila, the people from Mzwaneni. These people are going, the area is going to develop. The economy is going to change. Lakini swali kubwa nitakuuliza, mwenye mafikira hiyo na mawazo hayo ni nani? Ni mwenye shamba. Ameona mimi kando na kwamba nina ufadhili nasaidia jamii, timu za mpira, basari ya watoto, lakini wacha nijenge mazingira ya uchumi ambao utagusa watu wote. Sasa hii Taita Sisal Estate wametoa industrial park. Kuna sunflower nyingi inalimwa Taveta. Kukijengwa pale, hawa ndugu zetu dola ambao wako na kiwanda cha mafuta hapa Rea Vipingo, because Rea Vipingo vile ilivyofanywa development imefanywa pale planning, it is the same one which is going to happen in Taita Estate. Kujenge kiwanda cha sunflower pale, wafanyikazi wangapi wataandikwa? Wakulima wangapi watafaidika? Hayo ndo maendeleo. Yaani unajengea mwananchi mazingira, akiwa mvivu ale uvivu wake, na akiwa hard working ale matunda ya jasho lake, asomeshe mtoto wake. We cannot depend on bursary. Hapa Taita 90% ya community wanategemea bursary. Ndio maana ukisikia MCA akiamka anazungumzia bursary, mbunge akiamka anazungumzia bursary. Mbona azungumzie zile 10% anazopewa kwa matenders? Manake 10% zingesomesha mtoto maskini, wewe unazungumzia bursary ya shilingi 2,000. Kama kupeleka mtoto skuli, mimi niko na watoto wako secondary school, it is over 60,000. If you give me 5,000, what is that? That is a pocket money of my daughter or my son. But it is more important niende kufanya shopping ya mtoto wangu. Nimechukua loan yangu kwa KCB, nikijua ile loan ya KCB nitailipa na biashara yangu ya mifugo, ya kufuga kuku, ya kufuga ng'ombe wa maziwa, kitu kama hicho. Yani you are doing a shopping from your wallet, lakini you are doing a shopping from national wallet. That is very bad. Lakini viongozi wetu akiamka tu, mimi nimetoa basari, mimi nimetoa basari. Akiamka MCA naye basari, wazungumzia basari. Ezesha wananchi wasomeshe watoto wao. Makickback mnayopewa ya 10%, fungueni hazina ya mtoto maskini ndani ya Voi Sub County ili wafanye nini? So, mimi nitakupa mfano. Panya wa jikoni anakulia jikoni. Sasa hii unaweza ibia mwananchi na akaingia ndani ya room akakwambia, akakuombea Mungu, Mungu mbariki mbunge kwa yale amenifanyia. Sikukufanyia kwa kumpa token, kumfanyia kwa kumjengea mazingira mazuri, lakini kupitia kwa yale mazingira mazuri hata na wewe pia umekula kidogo. Sasa wewe wataka ule 75%, unamwachia mwananchi 25%. That is inhuman. And that is the true leadership we are seeing now on the ground. Tenda zinapeanwa kwa watu na hata amekupa tenda sahihi 2 hours anaomba kickback ya 10%. Inaenda wapi? Kwa mfuko wake. Huyu mtoto maskini atasomeshwa ni basari peke yake. Basari ni pesa gani? Lakini ile 10% pia inaweza kuunda mazingira, watu wakapewa kuku wa kienyeji. Kwa mfano saa hizi tumesoma kwa budget kwamba kuna milioni 2 Kaloleni Ward ya kupeana kuku wa kienyeji. Ni kriteria gani itakayotumiwa? Pili, hizi kuku zitafatiliziwa vipi ili hii milioni 2 katika miaka 5 iwe imebadilisha uchumi wa watu wa Kaloleni Ward? Utakuta hizi kuku pia zitapigiwa katafunua, zinapeana hivi hivi. Mtu nampatia kuku leo, kesho anazipeleka sokoni. Huyo mtu umemsaidia?
Lakini lazima wafanyiwe cluster system, kuwe na watu wanawatembelea hizi kuku. Unapewa kuku na unafatiliziwa na unafundishwa ni namna gani huyu kuku utakaa naye ili aweze kufanya nini, kuleta mazao. Hayo ndo mambo yanafanyika Makueni. Sasa hii Makueni wamejengewa kiwanda cha matunda. Hata ukipanda mchungwa kwa bathroom, maji ya bathroom, tayari unajua matunda machungwa nikivuna nitayapeleka pale. Leo utavuna watermelon Voi utazipeleka wapi? Utavuna maembe utayapeleka wapi? Maembe ya Voi yanakwenda Kongowea, anayefaidika soko gani? Kwa nini kusiwe na soko hapa? Hayo ndo maono ya viongozi, lakini wale waliozunguka viongozi ni watu wakatafunua Alibaba and 40 Thieves. Akikuona ukija anakunja uso kama ameona mavi. My friend, the governor is for the all people of Taita Taveta County. Alikuwa wako wakati ukimtafutia kura, lakini alipoapishwa ni wa watu wote, na governor lazima afungue roho, asikize maoni ya watu wote, sababu hawa watu wote, hata mwendazimu pia amfungulie masikio, sababu yule mwendazimu katika maneno 1000 ana neno moja limeshinda maneno yote yale ya mtu mwenye akili. That is how things are. So what we need to talk now, we need governor, hata akinisikia, we want development committees, ward development committees, ili hizi development committees zitamjenga yeye na serikali yake, sababu kutakuwa na uwazi, kutakuwa na uwajibikaji mashinani. Sasa hii tunazungumzia Mto Voi. Mto Voi umedivert. Tunazungumzia sasa hii mambo ya mafuriko. Mto sasa hii umelenga mahali wananchi wanaishi. Hakuna budget mahali, hakuna disaster. Disaster committee yenyewe inachaguliwa, it is Alibaba and 40 Thieves. Wanachagua na wenyewe kwa boardroom. Do they meet the people? Let the people elect their people because they know where the problem is, where to start and where to end. Lakini utakuta mtu amekuja ankupigia matai na ampiga suti na ankuja na double cabin, anakuja na kuhubiria hata unashangaa huyu mtu. Wewe mwenyewe tayari anakufedhehesha from the word go, sababu hakuna mshikamano na ujamii katika uchaguaji wa viongozi wa mashinani. Mto umekatika. Huu mto utaleta shida. Huu mto utaendelea, utalenga, utaenda kwa wananchi. Mpaka leo hali iliyotokea hakuna chochote kimefanyika. Na sisi, mimi kama mkazi wa Kaloleni, sisi wenye kura nyingi Kaloleni, I'm very sorry to say, 2027 sisi watu wa Kaloleni lazima tutauliza kwa nini tumekuwa tukitengwa katika upangaji wa budget ya kaunti ya Taita Taveta, kubandikiwa vitu ambavyo havitugusi. Barabara imesemekana grading and graveling. Barabara zote Kaloleni kila mwaka zinafanyiwa grading, hakuna graveling. Kwa nini? Katafunua, watu wamekaa, makampuni ni yao, wanachukua pesa, wanajitajirisha. Sasa Kaloleni imekuwa ni kama mtu anataka miaka 5, mwamba, mimi sina uhakika kama nitarudi bwana, wacha niibe miaka 5. Lakini unaiba kupitia kwa mwananchi aliyesimama saa 12 akakupigia kura na ulimuuzia sera. Kumbe wewe mchana unazungumza haya, usiku una yako. It is a high time we are going to elect, we are going to form a development committee in Kaloleni Ward, and we pledge the governor to form development committees in all the wards, because these are the people who will be right on the ground and they will represent, they will create up a good environment for the governance of the governor. Now, especially the biggest problem is land. All the leaders hawaweki vichwa vyao chini kuhusu land. Shamba ya Kishamba B ni shamba iko na shida kubwa sana. Ni shamba iko na kura nyingi sana. Ni shamba ambayo iko densely populated, lakini hiyo shamba inafanyiwa ukora na mtu mmoja ama watu wawili. Lakini si mtu mmoja wala wawili, hata wanasiasa wako ndani. Sisi unajua mahali tuko, tunajua kitu gani kinaendelea. Wakati tulipomaliza uchaguzi, wanasiasa walikuwa very active na issue ya Kishamba B, lakini walipowekwa chini, sahihi unauliza mwanasiasa anakwambia simuende kwa county commissioner, simuende kwa sub county commissioner, sijui simfanye nini. Mambo ya kusikitisha Kishamba B. Mambo yako sahihi ya Ndara B. Mwamunga, Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi. Mzee Mwamunga aliacha legacy, hata leo yuko kaburini, lakini amewacha msingi mkubwa sana. Huu msingi tu unavunjwa na wale wanasiasa walio sasa wakora, wanaoangalia interest zao bali si interest za mwananchi. Sasa hii ukiangalia Ndara B, kuna watu wanaitwa diaspora. Diaspora wamechukua shamba zaidi ya eka 1000 bure. Ni nchi gani ulimwenguni huu unaweza pewa shamba bure ili hali mwananchi wa kawaida ni maskini?
Viongozi wamenyamaza, wanashika hilo jambo na gloves. Kwa nini? If they are there for their interest, they don't bother the community. Kiongozi ana haki ya kuingilia yale mambo. Kwa hivyo Kishamba B, nina imani kabisa governor na waziri wakiingilia mambo ya Kishamba B, wafanye public participation, wafanye baraza na wananchi wa Kishamba B, they will get a way forward. Hapa tunaambiwa ati kesi ziko kotini. Kesi kotini zinachukuliwa kama sababu. Hakuna kesi iliyo nzito kotini inazuia wanakishamba B kupimiwa shamba lao, lakini imechukuliwa kama kavi, kama blanket. Na sisi tunasema hivi, tunaomba Mungu atusaidie, atupe maisha marefu, atupe afya njema, tuendelee kuzungumza ukweli kuhusu mashamba. Leo Granton Samboja alitumia 4.6 million kufanya subdivision ya land ndani ya Ore Basin ambayo ni Kaloleni Phase 2. Leo milioni nne na point five zimetumika. Wananchi wamejitolea kusimamia beacons wao wenyewe ili huu mradi hizi milioni 4.5 zisipotee. Ukienda kwa maofisa wa serikali wanakuambia mwananchi haruhusiwi kutoa pesa, tunaandika proposal national government itupe pesa. Yaani hapa Taita viongozi wa serikali wanapiga kata funua ya kuandika maproposal, wanapewa pesa, wanazitia mfukoni for interest ya mwananchi. Kwani hivi saa hizi mtu akitaka letter of allotment analipiwa na county? Letter of allotment mtu analipa mwenyewe. Kama nitalipa mwenyewe pesa zangu, kwa nini leo unaniambia kuweka beacon na letter of allotment nisitoe pesa yangu? Sisi tuko tayari wananchi kusecure huu mradi kwa pesa zetu, lakini serikali haiko hapo, sababu nia yao ni kutengeneza njia za kutengeneza pesa wakimtumia mwananchi wa kawaida. Na ajabu kubwa ambaye inatuumiza, haya yote tunayoyazungumzia, kwani wanasiasa wako wapi? Lakini wanasiasa wamekuwa na hasira, wamekuwa na chuki, sababu kiu yao si kumsaidia mwananchi. They are not practicing politics of legacy. They are practicing politics of their personal interest. There is where now we are in trouble. So how are we going to counter this? We are going only to counter this when we move out of spectating politics to participation politics, heckling politics to on the table discussion politics. I think there we are going to secure Taita. I speak this, nazungumza haya, nazungumza kwa roho safi, sina chuki na kiongozi yoyote. Labda wapambe wako ama wapambe wao wawaeleze vile watakavyoeleza, lakini I stand to be an opinion leader by nature. My name is Juma Fundi Mohammed. Thank you very much.